Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka wanakijiji cha Kizimkazi kudumisha umoja na mshikamano na kuepuka mifarakano inayosababisha mganganyiko usio na tija kwao. Akizungumza na wakazi wa Kizimkazi katika sherehe za maadhimisho ya Kizimkazi Day, makamu wa rais amesema kuwa ni vyema wakazi wa eneo hilo kuendeleza tamaduni hata zisizoonekana kwa kurithisha vizazi vyao ili nao waweze kuziendeleza.
Madhumuni makubwa ni kuendeleza mila na desturi zetu. Siku hii ya Kizimkazi Day ni siku ya kufanya utambulisho wetu kama Wakizimkazi, kama Wakusini. Tumeanza na Kizimkazi, lakini kidogo kidogo wigo unatanuka. Rai yangu kwa wazee wetu na wazazi wenzangu ni kuhakikisha kuwa hata zile tamaduni ambazo hazionekani wala kushikika ziweze kurithiwa kwa vijana wetu ili nao waweze kuziendeleza na kuzidumisha.
Aidha, Samia amewataka wanakijiji hao kuitunza, kuithamini na kuendeleza miradi wanayoletewa katika kijiji hicho.
Ndugu zangu, nyote ni mashuhuda kwa maadhimisho haya ya siku ya Kizimkazi yanaenda sambamba na uhamasishaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kama mnavyojua kwamba toka tulivyoanza tumefanikiwa kumaliza jengo letu la skuli ya Kizimkazi Mkunguni kupitia maadhimisho haya. Tumefanikiwa kujenga nyumba ya walimu kupitia MultiChoice na wameweka alama yao kubwa na nyumba inapendeza kupitia maadhimisho haya. Tumejenga nyumba ya daktari pale Mkunguni kupitia maadhimisho haya. Mwaka jana nilitoka na miradi kadhaa. Nimejitahidi kuhangaika kule na huku, mimi pamoja na ofisi yangu, ili miradi ile ipate wahisani na iweze kutekelezwa.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Hassan Khatib Hassan amesema lengo kuu la matamasha haya yanayofanyika mkoani huko ni kusaidia kukuza maendeleo kwa vijana na wakazi wa maeneo hayo.
Nitumie muda wako mchache tu niseme kwamba kwa mkoa wetu wa Kusini tuna matamasha matatu, ikiwa Kizimkazi Day ni moja katika matamasha hayo, tuna Mwaka Kogwa, lakini vile vile tuna siku ya vyakula vya asili. Lengo letu matamasha haya yawe ni kichocheo cha kukuza ajira kwa vijana na kuongeza kipato badala ya sherehe na mambo mengine, lakini vile vile tuhakikishe kwamba yanasaidia kukuza kipato kupitia ajira kwa vijana.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja Idrisa Kitwana na baadhi ya wakazi walioshiriki katika sherehe hizi za Kizimkazi Day walikuwa na haya ya kusema.
Nachoweza kukisema kwamba sisi wilaya ya Kusini tunakuahidi tunaendelea kulinda amani na utulivu ndani ya wilaya yetu, na tunaendelea kusimamia umoja na mshikamano, si tu ndani ya vijiji vyetu vya Kizimkazi, lakini pia ndani ya wilaya yetu na mkoa wetu wa Kusini.
Kwanza najisikia furaha kushiriki makamu wa rais katika Kizimkazi Day kwa sababu anatuunganisha baina ya Kizimkazi Mkunguni na Kizimkazi Dimbani. Hili linatufanya tuwe wamoja, tushirikiane kama kwenye harakati za michezo, maendeleo. Yaani tunamshukuru aendelee na kipaji chake hichi hichi kwa sababu sisi wenyewe tunajisikia furaha, kwani siku ya leo tunatoka Dimbani tunakuja Mkunguni tunasherekeana na wenzetu.
Shughuli ya leo ni nzuri na ni jambo la faraja kwetu sisi watu wa Kizimkazi kuwa na sherehe kama hii, kwa sababu ina malengo mazuri ya kuibua vipaji vya vijana wetu, kuleta mshikamano na muungano kwa vijana wetu, kuboresha masuala ya maendeleo ndani ya kijiji chetu, kuondoa chuki na uhasama uliopo baina yetu na kujenga mustakabali mzuri wa maendeleo ya kizazi chetu cha baadaye, hivi sasa na baadaye.
Mimi naamini wananchi wamefaidika, kwa sababu ukisema kama kumefaidika, nadhani kwamba kuna miradi ambayo ipo ambayo ishafanywa. Ni miradi ya nyumba za elimu, kuna nyumba za SACCOS zipo na vitu vingi ambavyo vipo ambavyo wenyewe wana Kizimkazi hasa wanavielewa. Kwa hiyo naweza kuamini kwamba kwa njia moja ama nyingine imepiga hatua, na kama mheshimiwa alivyosema mwenyewe kwamba hii ni mara ya tatu tangu uanzishe hichi kitu. Kwa hiyo kama alivyosema, mara ya kwanza ilianza kidogo kidogo, mara ya pili mwaka jana imekuja kidogo kwenye hatua nzuri, na mara hii imezidi zaidi.
Kwa hiyo namaanisha kwamba hata maendeleo nayo kwa wana Kizimkazi jua kupitia Samia hii Day, naamini nao maendeleo yao sasa hivi yakuwa yako juu.
Maadhimisho haya ya Kizimkazi Day yamefanyika eneo la Mkunguni, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo katika sherehe hizo zilifuatana na michezo mbalimbali kama kuvuta kamba, michezo ya kiasili, mashindano ya vidao, mpira wa miguu na vingine vingi ambavyo vilikuwa katika sherehe hizo.
Tuombe, tumwa tuombe, tumwa tuombe, tumwa tuombe, tumwa tuombe.
Mchezo sichezee.
Hii ni mara ya tatu kufanyika kwa sherehe hizi za Kizimkazi Day ambapo zilianza rasmi mwaka ya 2017 na kuahidi kuziendeleza sherehe hizi kila mwaka. Mtazamaji wa KtvTz Online, nini maoni yako kuhusiana na sherehe hizi? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe KtvTz Online. Hakika hii ni fahari yetu.